Mheshimiwa Rais, kwa upande wa afya ya msingi tulipata jumla ya shilingi bilioni 203.14 na katika fedha hizi ziligawanyika kwenye matumizi tofauti tofauti. Ni eneo la kwanza lilikuwa ni ujenzi wa majengo ya dharura. Majengo haya ya dharura, Mheshimiwa Rais, yamejengwa kwenye mikoa yote 26, lakini kwenye halmashauri 80. Halmashauri hizi zilichaguliwa kwa kuzingatia vigezo kadhaa. Kigezo cha kwanza ambacho kilitumika ni kuangalia wingi wa wagonjwa wa dharura ikiwemo maeneo yenye ajali, lakini pia tuliangalia kigezo kingine, upatikanaji wa huduma. Kuna maeneo yaliyoko mbali sana na upatikanaji wa huduma, kwa mfano maeneo yaliyoko kwenye mbali na mbuga, lakini kwenye visiwa. Kwa hiyo yote hayo yalizingatiwa. Kwa Mheshimiwa Rais, vyote hivyo tulivizingatia. Na vifaa vya kwenda ICU, tulipata ICU 26 na mgawanyo wa ICU pia ni kama umezingatia maeneo hayo, kwa sababu huduma za dharura zinakwenda sambamba na huduma za utoaji wa huduma kwa wagonjwa mahututi. Kwa hiyo japo zenyewe pia ni chache, lakini zilizingatia mgawanyo huo huo. Mheshimiwa Rais, pia katika fedha hizo tuliweza kupata fedha kwa ajili ya kutengeneza mitambo ya kuzalisha oxygen. Hii mitambo ya kuzalisha oxygen iko 20 na vigezo vilivyotumika, Mheshimiwa Rais, bado ni vile vile umbali, maeneo yenye ajali na vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu halmashauri hizi ni chache, nitaomba tu nizitaje. Ni halmashauri za Karatu, Chamwino, Mafinga, Ngara, Karagwe, Buhigwe na Chingwea, Serengeti, Musoma DC, Kyela, Ulanga, Masasi, Ukerewe, Mafia, Nyasa, Tunduru, Kahama, Momba, Nzega pamoja na Bumbuli. Mheshimiwa Rais, pia fedha hizo tulizitumia kununua vifaa vya upasuaji. Vifaa vya upasuaji pamoja na taa, kwa maana ya kitanda cha upasuaji, taa na vifaa vyake vyote vimepelekwa kwenye hospitali za halmashauri, kwa sababu huku ndiko huduma za upasuaji zinakopatikana. Lakini kuna baadhi ya hospitali za halmashauri ambazo tayari zilikuwa zina hizo huduma. Kwa hiyo tulichagua vituo vya afya vya kimkakati. Kwa mfano, kuna vituo vya afya ambavyo vimekaa maeneo ambayo yako mbali sana na hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tumepeleka pia vifaa vya upasuaji ikiwemo kitanda pamoja na taa. Kwa hiyo tumepeleka kwenye vituo 79. Mheshimiwa Rais, pia tumepeleka vifaa tiba mchanganyiko. Hivi vifaa tiba mchanganyiko ni vifaa vingi, Mheshimiwa, kama ulivyoviona pale, ambavyo vinakwenda kwenye halmashauri zote 184 ikiwemo vituo vyao vya afya. Kwa hiyo hii tumegawa kote. Na cha mwisho, Mheshimiwa Rais, ni x-ray. Mara ya kwanza kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais, tulikuwa na x-ray 65, lakini baada ya kujibana na kutafuta suppliers wazuri zaidi tuliweza kuongeza idadi kwa fedha hiyo hiyo kufikia x-ray 137. X-ray hizi zinakwenda kwenye hospitali zote za wilaya ambazo hazikuwa na x-ray. Kuna hospitali za wilaya ambazo tayari zina x-ray, ambazo hazina wote tunawapelekea, na zitakazobaki zinakwenda kwenye vituo vya afya vya kimkakati.